Pale tulipoishia ndo tunapoendelea na ishu ya Ramadhani Kabwili ambayo bado inazungumziwa. Sasa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF pia wametoa ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Huyu hapa Wilfred Kidao akizungumza sasa kiundani zaidi kuhusiana na hatua ambazo watazichukua ama ni vipi pia na wenyewe baada ya kupatiwa taarifa hizi mambo yamekuwaje kwa upande wao. Sasa huyu hapa Wilfred Kidao, sikilize, alafu baada ya hapo kuna kile ambacho sasa kimekwenda ndani zaidi na uongozi wa Young Africans umesema kumbe hairuhusiwi kwa kile ambacho amekifanya Ramadhani Kabwili. Msikilize hapa Wilfred Kidao.
Taasisi yetu imekuwa ni kati ya taasisi ambayo imejipambanua kwamba inapinga rushwa kwenye michezo na hususan mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tunalipinga kwa muda mrefu, na unaweza ukaona tumekuwa na vikao na wenzetu. Ni wiki mbili tulizopita, Rais wa TFF alikuwa na kikao na mkurugenzi wa elimu ya kuzuia na kupinga rushwa kwa maana ya kutoka TAKUKURU, kikao ambacho kilikuwa na mikakati ya pamoja jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa TAKUKURU kueneza hii elimu ya masuala ya rushwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo unaweza kuona dhamira ya dhati kabisa ya TFF. Sasa nikizungumzia swala la lililojitokeza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na hili sakata la masuala ya rushwa kwenye mpira wa miguu, ni kweli sisi kama taasisi tumelisikia na ni jambo ambalo baada ya kulisikia ni kwamba kwa sababu hatujui kwamba ni jambo ambalo lina ukweli wa kiasi gani. Kwa hiyo jambo letu kubwa tumelolifanya ni kufuata taratibu za katiba ya TFF, kwa maana secretariat ya TFF, rais wa TFF alinielekeza kuandika barua kwenye kamati ya maadili ya TFF ambayo ina wajibu wa kuchunguza sasa hili jambo na kubaini ukweli. Kwa hiyo jana hiyo hiyo tuliandika barua kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, na hizi kamati ni kamati za kimahakama ya soka, yani kwa maana ya mfumo wa katiba yetu ni kamati huru, ziko independent. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuziandikia na hatuziingilii mahali popote pale, na kwa maana jambo lenyewe na ni muhimu kuviachia hivi vyombo ambavyo sisi tumeviweka kikatiba, vya tunaita ni judicial organs za TFF vifanye kazi yake.
Mbona mkulichukulia hatua kipindi kile? Sasa hivi amezungumza yeye na alimwambia pia kocha yake ndo akasema, na aliongea kwenye press conference ya
Nimesema na bahati nzuri mimi niseme tu kwamba ni miongoni mwa mwanamichezo wachache ambao amehudhuria kozi za juu kabisa za match fixing. Nimefanya kozi za match fixing, kwa hiyo ninaelewa kwa kiwango kikubwa kwamba masuala haya yote yanahusanisha na mambo ya match fixing yana utaratibu wake wa kuyachunguza, yani sio vitu vya wiki moja, vitu vya wiki mbili. Kwa hiyo inategemea ni approach gani ambayo inatumika kuhakikisha kuchunguza hili jambo. Wenzetu wenye kujua rekodi vizuri ya kati Juventus ya Italia anashushwa daraja ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu mpaka likaja na matokeo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaweza yakachukua muda na mwisho wa siku ukweli ukibainika basi adhabu inatoka, haijalishi ni mwaka mmoja, miaka miwili au miaka mitatu.
Ni Wilfred Kidao, kama ambavyo weza kusikiliza ama kama ambavyo umesikia kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na sakata la Ramadhani Kabwili ambalo nafikiri limetokea na linazungumziwa kwa ukubwa, ama kila mtu amekuwa akizungumzia pia kwa namna ambavyo yeye ameweza kuona ama kwa namna ambavyo kila alichokizungumza pia Kabwili. Wapo ambao wanasema kwa nini amekuja kuzungumza wakati huu, lakini pia wengi wakionyesha kutofurahishwa na kile ambacho amekifanya Ramadhani Kabwili, lakini hii ikiwa ni kwa nia nzuri na maoni ya wengi yakiwa ni kwamba karia yake ama umri wake pamoja na vitu ambavyo amekuja kuvizungumza pengine vinaweza vikamfanya yeye akashindwa kuendelea kwenye karia yake ama kwenye kazi yake ya kucheza soka la kulipwa, na pengine sasa kwa hichi ambacho kinaendelea, hata kama Simba walikuwa na mpango pengine wa hapo baadaye kuja kumsajili golikipa huyu kijana, pengine sasa dili linaweza likakwama kwa sababu ya namna ambavyo amefanya ama kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa ofisa wa habari ama mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano, namzungumzia mtaalamu Hassani Bumbuli ambaye amekiri kuwa taratibu haziruhusu kabisa wachezaji kuweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu masuala ya ndani ya klabu na mambo wanayokutana nayo kama sakata la kipa wao Ramadhani Kabwili. Yaani klabu hairuhusu mchezaji kuweza kuzungumza masuala ya ndani ya timu ama masuala ya ndani ya klabu na kuyapeleka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiki ambacho pia ameweza kufanya Ramadhani Kabwili, maana yake ni kwamba amekwenda pia kinyume na taratibu ama kinyume na yale ambayo klabu inayaagiza na kutaka wachezaji kuweza kufuata hayo. Kabwili ambaye alinukuliwa kwenye chombo kimoja cha habari hapa nyumbani nchini Tanzania, na ilikuwa ni East Africa Radio ama EA Radio, na kusema kwamba Simba waliwahi kunifuata kipindi tuko na kocha Zahera, nilikuwa na kadi mbili za njano, na kwenye mchezo wa Yanga na JKT Tanzania walinitaka nitafute kadi ya njano makusudi ili wanipe gari aina ya IST mpya na nikose mchezo ujao wa watani wa jadi. Ni Ramadhani Kabwili ambaye alisikika akizungumza ama kwenye mazungumzo ambayo aliweza kuyafanya na EA Radio, na hapo ndipo ambapo mjadala ulikuja kuwa mkubwa zaidi na kila mtu akaanza sasa kuzungumzia kwa namna yake, kwa upande wake, na mambo mengi ambayo yamekuja kutokea sasa hapo katikati. Hassani Bumbuli anasema kuwa sisi kama Yanga tutakaa na Kabwili kuweza kuzungumza naye kwa undani. Kabwili ni mchezaji wa Yanga, hivyo tutampa ushirikiano na wa kutosha katika hili baada ya kuweza kumsikiliza. Lakini ni kweli wachezaji hawaruhusiwi kuongea na vyombo vya habari, lakini kwa kuwa imetokea na Kabwili ni mchezaji wetu, hayo ni mambo ya ndani ya club, lakini kuhusu hizo tuhuma tutashirikiana naye kuona mambo kama haya yanakoma. Ni kweli yapo. Niombe wadau wenye ushahidi pia waweze kujitokeza, sio katika hili tu, hata vitendo vingine vya hivi tuweze kuvikomesha ama viweze kuondoka kabisa. Sasa hiyo ni Young Africans ambao wameweka wazi pia kwamba pia hata kanuni pamoja na taratibu zao hazimruhusu mchezaji kuweza kuzungumza masuala ya ndani hasa ya klabu na vitu ambavyo pia vinatokea ama mambo ambayo yanatokea kama ambavyo ameweza kufanya Ramadhani Kabwili, na hatua pia zitachukuliwa ama pia watamchukulia hatua sasa kama uongozi wa ndani kuweza kuona ni namna gani ambavyo watarekebisha ama kile ambacho pia kimeweza kutokea kwa namna moja ama nyingine, na tamko ambalo sasa litakuja la jumla ama tamko ambalo litajumuisha vitu vyote na mambo ambayo pia yameendelea ama masuala ambayo pia yanazungumzwa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba pamoja na kile ambacho alikizungumza Ramadhani Kabwili. Sasa uongozi wa Simba pia uliweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama hiki ambacho kinaendelea, na wameweka wazi na kusema kwamba madai yaliyotolewa na mchezaji Ramadhani Kabwili, klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko makubwa na kauli hiyo ya mchezaji Ramadhani Kabwili aliyoitoa tarehe 27 Januari ya 2020 kwenye kituo cha redio cha East Africa. Kauli za aina hii kutoka kwa wachezaji ni za kuchukiza na sio za heshima ambazo zinaashiria upangaji wa matokeo ya mechi kama ilivyotuhumiwa na mchezaji huyu. Ameendelea kusema ama Simba taarifa yao anasema kwamba kauli ambazo klabu ya Simba inazipinga na kukemea vikali. Kauli hizi zina madhara makubwa kwenye uadilifu wa klabu ya Simba na viongozi wake.
Uadilifu na heshima ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa ujumla umewekwa mashakani kama kauli za namna hii hazichukuliwi hatua stahiki. Klabu ya Simba inafurahishwa na hatua za haraka zilizochukuliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania dhidi ya kauli kama hizi kwa vyombo husika. Klabu ya Simba inaamini kwamba jambo hili liko mbele ya mikono ya vyombo husika na litachukuliwa hatua stahiki kwa haraka. Klabu ya Simba inaendelea kuweka juhudi zake kwenye miradi yake na ratiba za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Klabu inaendelea kuweza kujitayarisha vya kutosha tayari kwa kukabiliana mechi za michuano iliyopo mbele yetu, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa timu na benchi la fundi. Imetolewa na Senzo Mbatha Masingiza, huyo ni mkurugenzi ama CEO kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea ama mambo ambayo yapo kwa sasa hivi, na kubwa ni hilo la Kabwili ambalo limeweza kuchukua nafasi, naweza kusema hivyo, na limezungumzwa kwa mapana yake na kila mtu ameweza kuweka wazi kwa namna ambavyo amelipokea. Lakini wapo baadhi ya watu ambao wamesema kwamba alikuwa akijaribu kuweza kutoa mifano ya wachezaji wa kongwe ambao wamefanikiwa pia kuweza kuzichezea timu hizi kongwe hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, akitajwa Juma Kaseja na wengine wengi ambao wanadaiwa kwamba wamepita kwenye klabu hizo, lakini hawajawahi kuweza kuzungumza vitu vya namna hii ama hawajawahi kutoka na kwenda kwenye vyombo vya habari kuanza kusema kwamba nilifuatwa na 1 2 3 ilitokea hivi. Ni kitu ambacho kimekuja kutokea kwa Ramadhani Kabwili, lakini wengi huwa wanakuja kusimulia baadaye, baada ya kutundika daruga ama baada ya kuachana na mchezo wa soka kama kina Amri Kiemba ambavyo waliamua kuweza kuachana na soka na baadaye walikuwa wakisimulia, na nilikuwa nikimfuatilia kwenye kituo kimoja cha redio, alikuwa akisimulia baadhi ya mambo mengi ambayo yalikuwa yakitokea wakati akisakata kabumbu, lakini wakati anasakata kabumbu hakuwahi kuweza kuongea vitu hivyo ama hakuweka wazi kuhusiana na mambo ambayo yanatokea, na vipo vingi ambavyo vinatokea. Mfano klabu ya soka ya Juventus pia ilishawahi kushushwa daraja kwa hizi mambo za upangaji wa matokeo, tuhuma ambazo zilikuwa zikiwakabili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo nafikiri pia hatua zitachukuliwa, lakini ni swala ambalo linahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kushughulika nalo. Andika maoni yako, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kukifuatilia Voice Kitaa TV, basi ujiunge tu kwa ku subscribe, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati, na nikutakia wakati mwema. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia.